Maisha ya kuwa na mke ndani ya nyumba, hey, utajinyonga. Mke anatia hasira. Bora mimi nipate mfanyakazi tu anifulie nguo zangu, anipikie msosi, anitandikie kitanda, anipigie deki chumbani kwangu, la duniani. Lakini masuala ya mwanamke, awe. Nisije nikala sumu bila nikafariki dunia bila sababu. Wanawake siku hizi hata waaminiki. Wana mauzi. Hey. Yaani wanawake siku hizi hata waeleweki. Bora uwe bachelor, uwe man alone. Ukitaka mara moja kama hivi kuja kufulia nguo zako na nini sawa mbaya. Lakini sio kuoa demu. Jamaa kama namtambua huyu. Bwana mdogo, mara jambo.
Shikamoo. Sijambo.
Samahani, hebu njoo kidogo. Samahani. Hebu kaa hapa kata kidogo nikuulize maswali. Kama nakujua jua we dogo. Unaitwa nani?
Ameitwa mtukufu.
Unaitwa Mtukufu we kumbe.
Eh, mimi ndo mtukufu.
Wewe ndo Mtukufu. Ah, basi sasa bwana Mtukufu ni hivi.
Mm.
Mimi bwana nina jambo langu. Nataka mfanyakazi.
Ah.
Mfanyakazi wa ndani. Anifulie nguo zangu, anipikie chakula kinono, anitandikie kitanda, anipigie deki, akimaliza naondoka zangu. Sitaki mwanamke wa kuoa, nataka mfanyakazi tu wa ndani. Ye, ubebe nangu umenisoma vizuri eh?
Hakuna nataka mfanya kazi.
Mfanyakazi tu.
Na malipo vipi, unalipa vizuri lakini?
Ah, malipo, yaani akifanya kazi vizuri kwa mwisho wa mwezi 300,000.
Ah, kwa unalipa vizuri mzee.
Na wewe mwenyewe ukimleta stakabadhi 10,000 ya chai hiyo.
Ah.
Asante kwa kumuleta hiyo.
Ah, sawa mzee, nishakuelewa, mimi nitakutafutia.
Au sio?
Eh.
Bwana fanya hivyo ndugu yangu.
Haina shida mzee.
Napata shida kweli. Sasa niletea mfanyakazi sura kama Samsung ya beberu.
Mzee wangu. Ah, haina.
Tuheshimiane. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa mtukufu.
Mtukufu.
Eh.
Kweli Mtukufu utukuke.
Ah, kwa kweli mzee.
Haya.
Mimi kesho namleta mzee.
Nakuaminia.
Eh, ngoja nikawatafute mtaani huko. Mimi kesho nitamleta.
Mlete bwana.
Ah.
Sitaki demu, sijui demu mfanyakazi awe demu wangu, sitaki demu.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Demu wote kemleta awe demu demu kweli, lakini awe mfanyakazi.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Baba.
Ah.
So niletee mfanyakazi ana sura kama Samsung ya beberu, tutaelewana vibaya. Twende mlipe hela nzuri tu. 300,000 kwa mwezi mchezo.
Hivi maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu yani mpaka hadi unaona ardhi ni chungu, unaona hadi ipasuke uingiemo. Yaani naishi kwenye nyumba nzuri lakini ndio hivyo kazi sasa hivi sina. Mume wangu mwenyewe naye kazi hana, yaani sijui nitapata tu kazi tu wapi na lini. Na sasa hivi tumbo linaniuma njaa, sijui naika ina misele ya wapi. Mungu wangu. Kweli maisha magumu. Baba. Hey.
Vipi?
Yaani ndio kwanza nimekaa hapa yani naongea, yani kwamba wewe mume wangu, wewe haufi sasa hivi nakwambia. Yaani nimetoka kukuongea hapa sasa hivi. Za huko kwanza ulipotoka.
Na wewe acha tu. Mke wangu, maisha magumu kwa kweli, yani maisha magumu.
Bebe niambie.
Kwa nikotoka bwana, katika pita pita zangu bwana. Kuna mzee mmoja kaniita. Anatafuta mfanyakazi.
Mfanyakazi wa ndani.
Mfanyakazi wa ndani, kazi za ndani yani.
Aha.
Nikaona hii kazi, ngoja nikaongee na mke wangu kama kazi anaiweza ili nikupeleke.
Bebe naweza.
Unaona, mshahara 300,000.
300,000.
300,000 mshahara.
Mayo wane.
Unaona?
Bagosh 300,000. Sasa watu sichelewa hapa mume wangu. Mimi cha kwanza sasa hivi hata kata ni sasa hivi mimi niko tayari niende. Hata sasa hivi.
Twende basi nikupeleke ukaongee naye. Ili ukaongee naye.
Twende, yani hapa tusisubie wewe mpaka hadi sijui saa ngapi, wewe twende hata sasa hivi.
Yaani hapa kwanza nilipo na njaa.
Tutakula tu mume wangu, hata usijali.
Chakula utapata wapi mtusi?
Kaja. Huyu mfanyakazi yuko wapi mpaka sasa hivi?
Odi.
Hali mtukufu.
Bebe, shikamoo.
Mali hapo jambo.
Si jambo.
Habari za huko.
Nzuri tu.
Karibu kae hapo.
Ah, ndo hapa kumbe.
Bosi mwenyewe ndo usimuogope.
We mfanyakazi wewe ndio huyu.
Ah.
Mbona hakuti?
Sasa wewe mzee unataka mfanyakazi, unataka mvuto?
Nataka mwanamke mfanyakazi na mvuto, mwenye mvuto. Mfano mwanamke gani namna hii sasa?
Huyu yuko vizuri mzee wangu kwenye kupika, kwenye kupiga deki nini, yani kufagia, kila kitu anajua.
Huyu hamna kitu huyu.
Bebe nipo naweza kazi, naweza kupika, naweza kuosha vyombo, naweza kufua nguo.
Sawa, lakini huna mvuto. Mfanyakazi gani dela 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 naona mtoto wa kijijini. Tena anaonekana huyu Msukuma huyu anagangamiza.
Yuko vizuri mzee, yani kwenye kupika yupo vizuri huyu kweli yani.
Mtu anaonekana mtoto wa shamba kabisa, afu anaonekana wewe Msukuma. Huyu bebe Msukuma anagangamiza. Hawezi kupika huyu. Huyu sio mfanyakazi. Sitaki mfanyakazi wa hivi.
Mfanyakazi avutie. Hata ukimwona akisimama akitulia anapika pale unaona anavutia. Mfanyakazi wa hivi Musa mafuta bunduki. Sitaki mfanyakazi wa hivyo. Tokeni. Ondoka, toka na mfanyakazi wako.
Mzee unaonekana msumbufu wewe.
Hey. Allah! Allah! Jamani, wewe mtukufu. Allah! Jamani, samahani wa mtukufu, njoo mama, usikuwa sijamuona. Hebu njoo kwanza. Alipo ni samahani mtukufu, hebu njoo kwanza samahani.
Mzee wewe msumbufu.
Pamoja na hayo tusameheane. Unajua aliponikuja kwa hivi mbele nilikuwa sijamuona vizuri. Hasa alipoondoka kidogo na kumbe mtoto yuko vizuri. Yuko vizuri, kazi amepata. Anaweza huyo.
Yaani upo vizuri kivipi? Mbona sikuelewi mzee?
Anaweza kazi huyo, yuko sawa. Wewe sasa nenda mwache bibi afanye kazi.
Ah, wewe mzee, mke wangu huyu ujue. Huyu mke wangu.
Yeah.
Kama ndo plani yako ushafeli.